Kama wewe ni mzazi na unahusika, jua kwamba sheria itakufikia. Kama wewe ni mwalimu, umepewa jukumu la kulinda watoto na wewe unatumia vibaya mamlaka yako kudhulumu watoto, serikali itakufikia.
Kama ulipea mtoto wa shule ya Khwisero mimba, tuko na record ya watoto wote ambao wako na mimba kwa shule zetu, na tumewaambia tuambie who is responsible. Tutakujia wewe. Tunaangalia na DCC tumesema mtihani ikiisha au wanaume walipea watoto mimba washikwe wo. Kuna porojo, watu wanasema kwamba capitation ya shule imepunguzwa. Na kama ulisikia waziri wa education jana, Mheshimiwa Ogamba alisema kwamba ile 22,000 ya watoto wa secondary tuition fee italipwa. Ile 15,000 ya watoto wa junior secondary italipwa. Ile makosa nimesema na nimefanya hapa na walimu wanajua na director of education wanajua. Hapa Khwisero tumesema ya kwamba kama mzazi hana pesa ya lunch, huyo mtoto aachiliwe aende nyumbani akule lunch, arudi kwa shule afanye nini? Asome. Mambo ya kuitisha wazazi pesa ya lunch, hiyo hapa tumesema hapa, yule ako na pesa alipe, yule ambaye hana pesa aende nyumbani afanye nini? Arudi kwa shule asome.